Taarifa rasmi kwa sababu hizo ni vitu kama tulivyokuwa tunaachia vya Aziz Ki na nani na nani na Morrison, kwa hiyo tutaiweka, lakini kwa kifupi ni kwamba anaendelea kutumikia.
Anaendelea.
Hakuna kocha wa Afrika hii au duniani yuko sasa hivi ambaye Yanga Nabi ataendelea. Kaka, hawa watu wako katika club sahihi, klabu iliwapa furaha, imewapa mataji. Kwa hiyo Nabi tutaendelea naye, lakini tuta update hiyo story yake kupitia ule utaratibu wetu tunafahamu. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa staff wa benchi ambao mikataba yao imeisha, lakini wote karibu tunaendelea nao. Sasa tunaendelea nao.
Wapo sana.
Taarifa rasmi itatolewa na pande mbili katika tukio maalum, lakini tumeonelea tuendelee nao kwa sababu tumefanya biashara nzuri, wameweka mzigo, wameongeza, ingawa sisi hatupendi kuongeza sifuri kama wenzetu mabingwa kuongeza sifuri, sio wanajiongopea nani, Tanzania TRA hawaoni.
Wameweka mzigo mzito.
Watasema SportPesa na uongozi wa Yanga, tutakuja tutaeleza mkataba huu kwa muda gani, tutaweka hadharani. SportPesa wamekuwa wamefanya biashara nzuri ya mpira Tanzania na tumeenda nao vizuri. Kwanza, moja ya sifa yao kubwa ni kulipa kwa wakati. Sifa kubwa ya SportPesa, ukifanya nao biashara wanalipa kwa wakati. Mimi kuna wakati niliwahi kuwa balozi wa SportPesa. Ikifika tarehe 23, 22 chuma ni message ni hela nyingi. Kwa hiyo ni kampuni sahihi na tunaenda nao vizuri na tutaendelea nao inshallah. Tukutane na nyinyi kwa ajili ya gathering baina yetu na waandishi. Bahati mbaya sana ndio kama hivyo changamoto zilizotokea hapa Julai, sikuweza kufanya hilo jambo, lakini naomba Mungu akinijalia, akinipa afya njema, basi angalau Jumaa, siku yenu nzuri ipi? Inaenda kazini au natafuta weekend? Tukae kidogo, tupige porojo, tule hapa mpunga kidogo. Tumefanya kazi nzuri kwa mwaka mzima. Niwashukuru, tuwashukuru kwa maana idara ya habari, uongozi wa Yanga, mmefanya kazi nzuri ya mpira, mmeusemea mpira, mkuisemea Yanga peke yake. Changamoto zipo, wote tunazipitia, lakini lazima tukubaliane, na hii ni utamaduni mzuri. Watu mkikaa mwaka mzima mmefanya vizuri, basi angalau mnapongezana japo kwa kunywa juice. Kwa mtanielekeza aidha iwe Jumapili ama Jumatatu, urahisi wenu,
Watoe taarifa tutawasiliana nao.
au mtawasiliana na Hassan basi, afu baadaye mtaniambia sawa. Piga kidogo angalau nyama choma nini, sawa, kaniki kuja kuchukua kidogo, unajua hali yako mahmum, utakuja kuvuta mzigo. Jamani, asanteni sana eh?
Jamani, shukrani.
Asante.